Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Basi wapenzi, ninawakaribisha tena leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Kabla ya jambo lolote, wacha tupate ombi. Baba na Mungu wetu, tunasema ni asanti, jina lako litukuzwe, maana umekuwa mwaminifu, umekuwa pamoja nasi na umetupatia nafasi nyingine ya kuweza kusikiliza neno lako. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza somo la leo, kuwa pamoja nasi, mapenzi yako yatimizwe. Nipe maneno ya kuzungumza pamoja na watoto wako, ili jina lako lipate kuinuliwa sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Wapendwa, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo vimetangulia katika somo hili, na tumekuwa tukiangalia mambo mengi sana tu ambayo yanaendeshana na mafundisho ambayo tumekuwa nayo ama msururu wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo tangia tulipoanza somo hili. Tumekuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, na sasa wapendwa, tunaingia sehemu ya mwisho, sehemu ya nne katika msururu wa mafundisho yetu ambayo tunaendelea nayo, sababu ya watu kupatwa na mapepo ndio tunazungumzia hapo, kisha tuweze kuendelea na mambo mengine. Na katika siku hii kama ilivyo kawaida, tunaanza tu kwa kuangalia masomo fulani ama maswali ambayo wapendwa wameweza kuyatoa, kisha tuingie katika somo hilo fupi, maana ni sehemu ya tatu na ya mwisho. Tuangalie tu kwa ufupi, kisha tuweze kutamatisha katika series hii, na vile vile tuingie katika masomo mengine, maana masomo ni mengi wapendwa. Mungu ako na masomo mengi, ako na mambo mengi ambayo anataka watoto wake wakaweze kufahamu. Letu ni kukaa tu na kujiweka tayari na kukubali Mungu atutumie ili tuweze kulete sauti yake vile anavyokusudia watoto wake tuweze kuwa. Ujumbe ambao Mungu ametujalia nao ni ujumbe wapendwa ambao ni mwingi, ni ujumbe ambao unatuandaa na kutuweka tayari tunapojua kwamba Mwokozi yuko karibu kuja. Kwa hivyo ni vizuri tunapojiweka tayari kuweza kusikiliza kila aina ya mafundisho ambayo Mungu ametujalia katika ministry hii, Present Truth Loud Cry Ministry. Imekuja samahani kuwaleteeni ujumbe wa kila aina, ujumbe wa afya, ujumbe wa Bible study, ujumbe wa unabii, wote utaupata katika Present Truth Loud Cry Ministry. Leo hakuja kuwa na maswali mengi, ila ni kwa ndugu ama rafiki yetu yule ambaye anajulikana kwa jina la Hilal Hilal, ambaye kama kawaida tunashukuru Mungu sana kwa sababu yake, maana anazidi kufuatilia masomo kila tunapotoa, anafuatilia sana. Swali lake la kwanza anasema hivi: muongo wewe. Oh, muongo wewe. Hakuna andiko hilo umepachika kuwa wachinje Wayahudi au Manasara tule Waislamu. Hilo andiko hukuti. Wakristo nunueni misaafu musome wenyewe, hawa wanapachika tu kujizubaisheni. Sasa ningependa mtazamaji uelewe jambo moja. Hilal anasema tumepachika tu ama nimepachika tu jambo hilo la kusema Qur'ani imeandika kwamba Wakristo wakichinja Muislamu ale ama Myahudi, na kisha akatoa nasaha kwenu nyie Wakristo mnaotazama kwa kutaka kuonyesha kwamba nilikosea.
Kwa kutoa andiko hilo bimana halimo ama niliongeza katika kitabu cha Qur'ani. Wapendwa, tunasoma katika Qur'ani. Hii ni Qur'ani, ijapokuwa imechakaa kidogo, imefanya kazi nyingi sana. Tafsiri ya Sheikh Farisi, Abdallah Saleh Farisi, anazungumza maneno yafuatayo, maana ni Qur'ani hii sura ya 5 inaitwa Suratul Maida. Tuondoe hii na amekupatieni na saa nzuri. Anasema Wakristo, nunueni Qur'ani, nunueni misaafu, mujisomee. Kwa hivyo ina maana utakaponunua na ujisomee utaweza kuelewa. Ni vile kamera iko mbali kidogo, lakini ungeweza kuelewa sehemu hii ambapo nimeelekeza kidole hapa. Inasema hivi, ni katika ukurasa wa 146. Ukurasa wa 146, usikilize vizuri. Anasema ikitokana na sura ya 5 aya yake ni ya 5. Tanbih yake anasema chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na A. Muislamu au kichinjwe na B. Myahudi au C. Mkristo au Mnasara. Kwa hivyo sio mimi niliyepachika, labda wewe Hilal ndio umepachika kwa kutaka watu wasijue ukweli. Umepachika ukajifunika pale watu wasielewe. Nafikiri hiyo imekwisha kueleweka na hapo tumeondoka. Kisha sehemu ya pili anasema hivi, Hilal yule nyie Yesu kawafundisha Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu akujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa Yesu kakufundisheni kwanza mumjue Mungu wenu, kisha ndio Yesu alitumwa tu. Lakini tokea unaanza kwa nini husemi ategemewe Mungu wa pekee, yani Mwenyezi Mungu, yani kwa kilugha huyo Mungu wa pekee au Mwenyezi Mungu huitwa Allah. Hiyo ni lugha tu imekupita, hujui tafsiri. Yani unawaambia watu Yesu ndio atawasaidia sio, na sio Allah. Astaghfirullah. Mwenyewe tena amesema astaghfirullah. Kwa nini anasema nawaambia watu kwamba Yesu ndio atawategemeza, kwa nini si Allah? Maana Allah yule ambaye mnaabudu msikitini, Allah wa Qur'ani sio wa kweli. Maana ni jiwe tu tuliona liko pale katika pango la Hira. Huyo si Mungu wa kweli ambao watu wanapaswa kumtegemea. Kwa nini nikasema hivyo? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe katuambia katika kitabu cha Yohana 14:14, Yesu mwenyewe anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu. Yesu hajasema kwa jina la Allah. Hila aliusikilize vizuri maandiko Biblia. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ndiye amesema tuombe kwa jina lake, si kwa jina ya waye yote yule, si kwa jina la Allah, si kwa jina la Bhagavad Gita, sijui jina kwa nani. Ne, hapana, ni kwa jina la Yesu. Yesu ametuambia tuombe kwa jina lake. Maana utakapoomba kwa jina la Yesu utaweza kupata haja zote za moyo wako. Lakini utakapoomba katika jina la mwingine yeyote yule yule tu, utaweza kupata uzima wa milele. Lakini Yesu mwenyewe anatupatia, anasema tuombe kwa jina lake, maana yeye ndiye anatupa uzima. Lakini watu wengine kama Waislamu wameamini tu kwamba lazima tuombe kwa jina la Allah. Allah si jina, Allah ni sifa. Sasa hatujajua, maana hakuna chochote ambacho Allah amefanya ambacho kinaweza kikatupatia kuelewa uzima wowote. Na ndio sababu unaona watu wengi wameacha. Yesu anasema tuombe kwa jina lake, kwamba atatupatia kila kitu. Lakini Waislamu wanasema tuombe kwa jina la Allah. Marafiki zetu wa Kihindi, Wahindi nao wanatuambia nini? Kitabu kinaitwa Bhagavad Gita. Bhagavad Gita, sijui kama nimetamka vile ilivyo. Wanasema it is the perfect theistic science because it is directly spoken by the supreme personality of Godhead, Lord Sri Krishna. Kwa hivyo hawa nao wanasema tuombe ama tuzungumze direct kwa Lord Krishna ambaye yuko pale, ambaye vitu hivyo vyote Yesu akasema tuombe kwa jina lake tu. Hii kitabu tutakuja kukichunguza baadaye, maana kina mambo mengi tu ambayo yanazungumza. Nasikia usiwe mtafute Mungu. Wanasema katika ukurasa 29, Bhagavad Gita is spoken by the Supreme Personality of Godhead. One need not read any other Vedic literature. One need only attentively and regularly hear and read Bhagavad Gita. Kwa hivyo wewe unaposema mambo mengine, huyu naye anakuja anakuambia achana na Qur'ani, soma Bhagavad Gita. Kwa hivyo Yesu ndio amesema tuombe kwa jina lake. Nafikiri hapo tumeweza kupita. Katika sehemu ya tatu, wapendwa, tunaendelea na mali tuliachia sehemu ya nne, samahani, sababu ya watu kupatwa na mapepo. Sababu ya nne, kuna mambo ambayo watu wanaelezwa wazi. Tulisoma ajenda ambazo shetani alikuwa nazo tangia mwanzo. Alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni, lakini Mungu akaweza kumfukuza kwa sababu hakuwa na kikao katika mbingu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu akasema hivi, wacha nirudie andiko hilo wapendwa, ili tuweze kuingiza pamoja na siku ya leo katika sehemu ya nne. Maana alikuwa na ajenda zake, alisema atafanana na Mungu wa mbinguni, yaani atataka aabudiwe kama Mungu wa mbinguni, ndiposa akafukuzwa. Wakati amefukuzwa, Mungu anapomzungumzia anasema kitu gani? Ezekieli 28 kuanzia andiko lake la 14 anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Kwa hivyo shetani alipotenda dhambi, alipotaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni, maandiko akasema yakawa wazi kwamba Mungu alimfukuza katika mbingu yake, akamwambia ondoka, maana hawangeweza kutawala wote wawili. Mungu anabaki ni muumbaji, Mungu anabaki ni Mungu wa miungu. Kwa hivyo yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Na shetani alipotaka pia aabudiwe, ajifananishe na Mungu, atawale katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, Mungu akamfukuza. Ndio sababu unaona saa hii shetani anafanya kila mbinu kuweza kushika watu wake. Amewaletea vitabu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Amewaletea Qur'ani, amewaletea Bhagavad Gita, hiki kitabu. Watu waachane na Biblia. Watu waachane na Biblia. Naitafuta hapa. Yaani watu waachane na Biblia, the Holy Bible. Wafuate vitabu vingine, Bhagavad Gita, kitabu kinatumika na marafiki zetu wa Hindi. Na vile vile watafute vitabu vingine ambavyo havitawasaidia. Kitabu kama hiki cha Qur'an hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, hakijatoka. Kwa hivyo shetani akaamua kulete na kuweza kuangamiza ukuu wa Bwana. Akataka ajifananishe na Mungu, Mungu akamfukuza. Ndio Mungu anasema amemtoa, maana ni kitu najis, kama kitu kilicho najis. Na kwa sababu hiyo ndiposa mtumishi wa Mungu Paulo anatushauri katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho ni wa pili, sura yake ni ya pili, andiko lake la 11. Maana watumishi wa Mungu walielewa na walifahamu zaidi. Ndiposa akijazwa Roho Mtakatifu anatushauri hivi Paulo. Anasema katika Wakorintho wa pili sura yake ya pili andiko lake la 11, anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa hivyo shetani, wapendwa, asije akapata kutushinda. Shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Na ndio sababu unaona Mungu ametupatia Biblia tuweze kuiangalia na tuweze kufahamu na tuweze kujua mbinu za shetani na tuweze kujua mapito ya shetani. Tukishajua tutakuwa tumekuwa imara katika uwepo wa Bwana. Lakini kama hatutasoma maandiko, tugeukie vitabu vingine vya uongo. Tugeukie vitabu vya uongo, Hatutaweza kujua mbinu za shetani, maana hivi ni vitabu vya uongo viko duniani. Hivi ni vitabu vya uongo viko duniani, na ndio sababu unaona lazima kila kitabu kijipiganie. Mswahili akasema chema chajiuza, lakini kibaya chajitembeza. Huyo ni Mswahili. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Ndio sababu utaona katika kitabu cha Qur'ani utaona kuna andiko linasema dhalika likitabu la raiba fi huda lil muttaqin, kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka. Yaani kujipigania, kujipigania. Hiyo ni chenyewe kinajitembeza. Ukisoma kama kitabu kama hiki cha Bhagavad Gita kinasema hivi, in the present age, katika ukurasa 29, in the present age people are so absorbed in mundane activities that it is not possible for them to read all the Vedic literatures. But this is not necessary. This one book, Bhagavad Gita, will suffice because it is the essence of all Vedic literatures, and especially because it is spoken by the Supreme Personality of Godhead. Unasikia? Kwa hivyo anapigania kitabu hiki, anazidi kusema hivi, one who drinks the water of the Ganges attains salvation. Ah, sikia. Ati yeyote atakaye kunywa maji ya mto Ganges, na kumbuke mto Ganges ni mto ambao wanaenda kufanyia makafara, makafara ya kishetani. Hawa Wahindi, nyungu ya ajabu kama hii, unaona iko hapa, wanaenda kutoa makafara katika hii. Ah, asante sana. Kumbe iko hapa mapicha kama hii, unaona vitu kama hii. Una mtu ni nusu mtu nusu sijui ni mbweha, huyu ni mtu, ni mtu muti, ala, yani mtu ni mti, huyu ni mtu mbweha. Unaona vitu kama hivi ndio vinaenda kufanyiwa makafara huko katika. Huyu ni mtu na ni tiger, mtu na ni ala, hii nayo ni kali sana. Unaona mtu yeyote atakaye kunywa katika mto Ganges atapata wokovu. Aya, sasa wokovu unapatikana aje? Maandiko yanasema hakuna wokovu katika jina lingine isipokuwa jina la Yesu Kristo. Huyu anasema wokovu unapatikana katika mto Ganges. Ukisoma Qur'ani inapatikana kwa Muhammad. Aje? Afala taqilun? Ndio sababu inajipigania kitabu hiki. Kinasema one who drinks the water of the Ganges attains salvation. So what to speak of one who drinks the nectar of Bhagavad Gita? Bhagavad Gita is the essential nectar of the Mahabharata, and it is spoken by Lord Krishna himself, the original Vishnu. Hii wacha niweke kando, maana imeanza kunitia kizunguzungu. Ai, yani tuachane na Biblia tusome kitabu hiki Bhagavad Gita. Tuachane na Biblia tusome Qur'ani. Kwa mtu wa Mungu hiyo haingii akilini. Mungu ametupatia kitabu ambacho ni Biblia. Ndio sababu Paulo anatushauri wazi wazi. Anasema mtu asiwa ya, anasema katika 2:11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa hivyo tumejua fikira za shetani. Ndio maana watumishi wa Mungu hatuna wasiwasi. Shetani anapokuja unajua mahali pa kumpiga chenga na kumkemea katika jina la Yesu Kristo, anaenda. Si kusomewa rukia ama kusomewa Qur'ani, hiyo ni ukatuni, ni mchezo tu. Ni kumshinda katika jina la Yesu Kristo. Na ndio sababu unaona unaposoma katika kitabu cha Qur'ani, katika Qur'ani sura yake ni ya 7, inaitwa samani wapendwa, Mungu awabariki sana tunapoendelea kusikiza ujumbe huu. Bwana awabariki sana. Katika 7 inaitwa Suratul Araf, sura yake ya 7 aya yake ni ya 27, inasema hivi: enyi wanadamu, sikiliza, enyi wanadamu, wewe unayetazama Hilal Hilal rafiki yangu na wale Waislamu wengine wanaotazama, enyi wanadamu, shetani ibilisi asikutieni katika matata, kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo, akawavua nguo zao ili kuwaonyesha tupu zao. Oh. Kwa hivyo kazi ya kuvua watu nguo, kazi ya kuvua wanadamu mavazi ni ya shetani. Ukitembea leo hii Upate mtu anatembea ni kama yuko uchi, ujue shetani ako ndani yake. Leo tembea katika mitaa, uangalie kina dada zetu vile wanavyotembea. Wanatembea wakiwa uchi na mtu anaona ako sawa, na anabandika nywele mkia ya farasi kwa kichwa, anabandika zingine vitu ambavyo vimetolewa katika mto Ganges ambao tumesoma katika Bhagavad Gita, vitu ambavyo vinafanyiwa kafara huko. Mungu alikataa akasema, watu wa Mungu mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. Ukiona watu wanatembea katika miji, katika sehemu wako uchi, jua ni shetani yuko ndani yao. Ala, kivipi? Wacha nitoe ushahidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wapendwa, Mungu awabariki sana. Matendo ya Mitume 19, andiko lake ni, wacha tufike pale wapendwa, ubarikiwe. Kuanzia andiko la 13. Shetani ndiye anafanya kazi ya kutoa watu nguo. Unaona mtu amevaa lakini ukimwangalia ako uchi. Mtu amevaa nguo mwanamke lakini yani ako uchi kabisa. Hiyo ni kazi ya shetani. Na nitakuonyesha vile Mungu anataka watu wa Mungu waweze kukaa. Katika Matendo 19 kuanzia 13 inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, walikuwa wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Angalia, maana walienda pale bila imani, bila hawakuwa na uhusiano kati yao na Mungu wa mbinguni. Wao walisikia tu Paulo anataja katika jina la Yesu, pepo toka, pepo anatoka. Wakaona hapa kuna kazi. Wakaenda wakamwambia pepo, mtu mmoja alikuwa amepagawa na pepo, akamwambia tunakuamuru kwa jina la Yesu yule ambaye anaabudu, sio Yesu yule ambaye tunaamini. Tunakuamuru katika jina la Yesu yule ambaye anahubiriwa na Paulo, mtoke huyu. Pepo akamwambia subiri hapo hapo, hata msikiwe na wasiwasi, hapo hapo subiri. Yesu namjua. Pepo anawajibu, Yesu namjua na Paulo anamfahamu, lakini nyinyi ni kina nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi na kujeruhiwa. Ala, waliingia wamevaa nguo, lakini walipochomoka hawakuwa na nguo, waliachwa, walivuliwa. Nani alifanya hiyo kazi? Shetani mwenyewe, Ibilisi. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kuvua watu nguo, anawavua. Qur'ani imesema aliwavua Adam na Hawa nguo, vazi la utukufu, vazi la utukufu aliwavua. Na tumeona hapa kwamba anakuja na ndio sababu unaona katika kuvaa kwetu lazima watu wa Mungu, ndio unaona watu wanavaa vibaya saa hii. Unaona mwanaume anaenda anakaa chini eti anaenda kusukwa nywele. Nilikwambia kusuka nywele Mungu amekataa. Mwanaume mahali pako pa kukaa ni kwa kinyozi, si kwa salon. Mwanaume anaenda anakaa hapo masaa matatu anasukwa nywele niweke, alafu anafunga, anaanza kutembea huku barabarani, amevaa longi imefika huku chini, ni kama ameenda haja kubwa, anatembea tembea tu, anatembea. Ndio watu wanaona kwamba hiyo ndio fashion. Huo ni ushetani, ni shetani ambaye anafanya hiyo kazi. Na unapozidi kufanya hivyo, unazidi kumkaribisha shetani katika makazi yako, katika nyumba yako, katika familia yako. Mungu anasema tujiepushe na mambo kama hayo. Mungu ni mwaminifu wapendwa, angependa watu wake waweze kujua mipaka ya mavazi. Kazi ya kuvua watu nguo ni kazi ya yule mwovu shetani. Na ndio sababu unaona hata ukisoma katika kitabu cha Matendo, Kumbukumbu la Torati, mwanaume anapoenda kusuka nywele anajifananisha na mwanamke, na Mungu alikataa. Mungu anasema Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume. Usikilize wewe mwanamke ambao unaenda kuvaa longi, usikilize. Mungu anasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ukifanya kitu kama hiyo, kama ni mwanamke unavaa mavazi ya mwanaume, kama ni mwanaume unavaa mavazi ya mwanamke, unachukiza Mungu wa mbinguni. Mhubiri, tutajuaje mavazi ya mwanamke na ya mwanaume? Sikiliza Danieli 3:21. Mavazi ya mwanaume ni gani? Danieli 3:21.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine. Kwa hivyo nguo ya mwanaume kulingana na maandiko ni suruali. Nguo ya mwanamke ni gani? Mungu anatupatia kila jibu katika Biblia. Nahumu 3:5. Mungu anasema hivi, mavazi ya mwanamke ni gani? Maana tushaona mavazi ya mwanaume ni suruali. Ukisoma Kiingereza inasema trousers. Inasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako. Mungu anapomzungumzia mwanamke, anajua mwanamke anapaswa kuvaa rinda, sio longi, sio suruali. Suruali ni ya mwanaume. Kwa hivyo ukivaa mavazi, we ni mwanamke unavaa mavazi ya mwanaume, wewe uko na shetani. Mwanaume akivaa mavazi ya kike ako na shetani. Kwa hivyo wewe mwanaume ambao unasukasuka manywele, unaenda unasukwa nywele, unaweka chemical kwa nywele, unafanya nini? Jua unamchukiza Mungu wa mbinguni. Hata kama utasimama kwa TV, nimekuwa nikiangalia kwa TV moja inaitwa Citizen. Wapendwa, tunataja ili watu wa Mungu wamuogope Mungu. Watu wa Mungu wakimbilie Mungu. Tuache kucheza na Mungu bwana. Nimekuwa nikiangalia kipindi kimoja kinaitwa Rauka kwenye Citizen TV asubuhi. Unaona jamaa pale anasema yeye ndiye anapeleka mambo ya gospel, lakini amesuka nywele. Ushindwe katika jina la Yesu. Kwanza umtafute Mungu akuokoe na akufundishe yaliyo kweli, ufuate hayo. Mwanaume, Mungu alikataa. Kama Mungu alikataa kusuka nywele kwa wanawake, sasa wewe mwanaume unasuka ya nini? Ndio sababu unaona wanaume hata kwa sababu nywele haina faida kwa kichwa, wanakuwa na vipara vipara. Kwa sababu nywele, Mungu atusamee sana wapendwa. Mavazi ya kike wanaume tuachane nayo. Mavazi ya kiume wanawake achaneni nayo. Ndio Mungu anasema katika hiyo urembo wote kuna siku anakuja kufanya vituko. Wewe kataa hapo, hutaki kusikia sauti ya Bwana. Kuna siku Mungu anakuja kulete mambo ambayo watu watashangaa katika dunia hii. Katika dunia hii wale ambao wanakataa, mwanamke unang'ang'ana na marashi na kalikiti sijui na nini na vitu hivyo vyote. Sikiza vile Mungu anasema. Isaya 3:16. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Zayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza juga kwa miguu yao. Macho ya kutamani, twa, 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 twa. Mtu anarusha macho kama bulb, twa, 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 twa. Na wengine wanaweka big G kwa mdomo bila aibu. Mungu anasema kwa sababu wako na kiburi. Mungu anasema hiyo ni kiburi. Aya 17 inasema na basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele ya utosini. Pa hapo kwa pele ya utosini. Wacha hiyo, unaenda enda umeweka nywele imekaa huko, unaenda kufanyia watu hivi. Mungu atakupiga na pele ya utosini hapa. Unajua ikishika hapa ndio hivyo mwisho wako. Na Bwana ataifunua aibu yao. 18. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa junga zao na kaya zao na pete za masikio, earring. Mungu ataziondoa. Mungu hataki watu wakivaa ma earring, na vikuku na taji zao na dusumali na mafurugu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu, mambo ya Valentine na vitu vingine hizo zote, na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo. Oh, Mungu aliona mpaka hiyo kioo na angalia dada, angalia. Kwa hiyo kikapu umebeba hiyo, angalia kama kioo iko ndani. Mungu alikiona kitambo. Mungu anakuja kusema ataviondoa mpaka hivyo vikapu tunaitwa tu clutch kanawekwa hapa kaka kakona kioo ndani. Yaani chochote kitokea anachomoa, anajiangalia kwanza, anarudisha. Chochote kitokea na lipstick. Anaangalia. Suridhike na ule mdomo Mungu alikuumbia. Unaweka we ni mweusi na unaweka nyekundu ama blue. Niliona mwingine ako na blue, ameweka blue kwa mdomo. Sasa ni mwanadamu gani Mungu aliwahi muumba na mdomo wa blue? Hata wewe jiulize. Ama wa green ama purple. Unapata ameweka hapa blue na hapa kwa jicho, na yeye ni mweusi kuliko kasina. Hapa blue, alafu hapa amepaka yellow ama purple. Ukimwangalia anakaa kama rainbow ama jini. Huyo ni mtu ambaye mapepo yako ndani yake. Maana mtu ambaye anasoma maandiko, mtu ambaye anamwogopa Mungu hawezi akaruhusu vitu kama hizo. Ndio sababu Mungu anataka watu wake wajiweke tayari, wajue Wasome Biblia wajue. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kuvua watu mavazi na kuwekea vitu ambavyo Mungu amekataa. Watu wa Mungu wanavaa vizuri. Watu wa Mungu mavazi yao si ya kuonyesha mwili wao vile ulivyo, hapana. Ni mavazi ambayo hayatamfanya mwanaume ama yule mtu mwingine kushikwa na hisia za kimapenzi. Maana unapoona vitu kama hivyo, mambo ya miniskirt, hiyo si biashara ya Mungu, hiyo ni biashara ya shetani na mambo mengine. Kwa hivyo Mungu anasema tuangalie sana kwamba tuweze kuwa katika uwepo wa Mungu. Bwana awabariki sana wapendwa. Tunaendelea na somo la siku ya leo. Haya, angalia sababu nyingine. Tunaendelea na sehemu ya 4 wapendwa, barikiwa, barikiwa sana. Sababu nyingine ambayo inaweza sababisha kupatwa na mapepo ni nyumba tunamoishi zinahitaji maombi ya mara kwa mara, si wakati wa chakula tu. Kuna nyumba katika dunia hii ama katika Kenya hii, maombi yanapatikana wakati wa chakula, tena chakula kile kizuri. Kama ni wakati mtu anakula mabenda na sima, hakuna mtu anashughulika na ugali. Oh, ndio anaendelea tu nayo. Lakini wakati meza imekuwa safi, hata mwanaume ndio anasema wacheni leo tubariki meza. Angalia, wacheni leo tubariki. Mwanaume wa nyumba ndio anasema leo wacheni tubariki meza. Lakini wakati ni mabenda ama mrenda ama managu, anasema wewe toto omba. Alafu watoto nao wamekariri. Sasa amen. Wameenda. Yani wakati Mungu hataki tukae kipindi kama hicho. Inapaswa mtu wa Mungu tukae kila wakati katika maombi. Yesu mwenyewe alitufundisha. Yesu alikuwa anakesha hata mlimani usiku kucha akiomba, akitufundisha. Watu wa Mungu wanastahili kuwa katika hali kama hiyo. Si wakati wa chakula tu ndio tunaanza kukumbuka tena, ni ile tumekariri tu. Ni ile tumekariri tu. Sio ya kutoka moyoni. Kuna ombi moja tulikuwa tunaomba tukiwa wadogo. Bwana atusamehe sana. Yaani ni ile umekaririshwa tu, hata auombi kutoka kwa moyo. Unajua hata katika kile chakula shukuru Mungu. Shukuru, amekutoa leo wapi? Lakini tulikuwa tunaweka tu ni kawaida. Unaambia wewe leo omba. Tuombe shukrani mbele ya chakula, Bwana wa juu na chini, ubarikie mezani pamoja na chamili, tupe cha kweli. Amen. Umemaliza, watu wanaendelea. Sasa hiyo ni ombi gani umeomba? Angalia, hiyo ni ombi gani umeomba? Mungu anataka nyumba zetu zikae katika maombi. Ukiamka maombi, ukienda kulala maombi, ukiondoka kwa nyumba maombi, ukitembea maombi, chochote unachofanya tanguliza Mungu. Na ndio sababu unaona hata maandiko yanatushauri hivyo. Katika Timotheo ni wa kwanza. Sikiliza mpendwa, Bwana akubariki sana. Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza, nafikiri ni wa pili, samahani. Nafikiri ni wa pili, 2:1. Maandiko yanasema hivi. Timotheo wa kwanza. Wa kwanza nilikuwa nimepata. Bwana abariki sana. Timotheo wa kwanza 2:1. Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo maandiko yanasema kabla ya jambo lote tuweze kupiga dua, sala, shukrani. Mungu ametulinda, yani kila kitu tuweke mikononi mwa Bwana. Ndio naona mahali pengine Paulo pia anatushauri kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo. Tanguliza Kristo katika mambo yote, utakuwa na mambo mazuri. Lakini kama haitakuwa katika kumtanguliza Bwana, basi tutakuwa tunapatia mlango mkubwa shetani, Ibilisi maruhun kufanya nafasi katika nyumba zetu. Kwa hivyo sababu nyingine ni nyumba tunamoishi zinahitaji maombi ya mara kwa mara. Si wakati wa kula tu ndio tunaanza kukumbuka maombi, kwa sababu haujui mwenye nyumba hiyo anayopanga unayopanga. Hujui mwenye nyumba hiyo unayopanga ni mtu aina gani. Wewe hujui, wewe umeenda kupangisha tu nyumba, hujui hiyo nyumba yule ambaye amejenga hiyo nyumba, hujui ni mtu aina gani. Huenda mwingine alifanya makafara zake Labda wengine unasikia wanachinja vitu kafara wanafanya ndio nyumba ijengwe, inakuwa dedicated kwa mashetani, kwa majini, kwa marohani. Sasa wewe unapoingia katika ile nyumba ndio unaona watu wanaanza kusema nimenyongwa usiku, sijui ninafanywa nini, wengine yani vituko vya aina nyingi. Watu wa Mungu lazima tuweze kujua katika nyumba, kabla hujapangisha nyumba yoyote, kabla hujaingia, tanguliza maombi. Mungu aibariki nyumba hiyo. Nyingine labda imejengwa katika madhabahu ya makafara, madhabahu ya mashetani. Wewe unaingia bila kujua, unaingia tu pale. Mungu anataka watu wa Mungu waweze kujiweka imara. Hujui pesa zile ambazo zimetumika kujenga hiyo nyumba ni pesa zilitoka wapi? Wewe hujui, wewe nyumba tu umejenga, ukaona nyumba nzuri nzuri kabisa, tiles chini, kila kitu kizuri, lakini hujui pesa zilizojenga hiyo nyumba zilitoka wapi. Wewe una habari, wewe unaingia tu. Hata msingi wa hiyo nyumba hujui ulichimbwa aje, hujui. Hujui nini kiliwekwa pale kwanza, hujui ni kafara gani iliwekwa hapo, hujui hata wale ambao walikuwa wanajenga walikuwa wanatamka matamko gani, hujui. Wewe unaingia tu kwa nyumba. Hiyo nyumba lazima uiombee, lazima uiweke mikononi mwa Bwana katika hali zote hiyo nyumba. Maana watu wengi hawajabahatika kuwa na nyumba zao. Kwa hivyo katika nyumba ambayo unaingia lazima uitangulize maombi, maana hujui ilikuwa imefanywa namna gani. Huenda hiyo nyumba imejengwa ilikuwa ni makao, madhabahu ya mapepo, hujui. Hapo labda ndio alikuwa anachezea mapepo, labda hapo ndio mapepo alikuwa anafanya shughuli zao, wewe hujui, na nyumba ikakuja ikabandikwa hapo juu. Kwa hivyo hiyo nyumba imewekwa juu ya madhabahu ya mapepo. Inapowekwa pale bado mapepo yako pale. Wewe unapokuja pale bila maombi unakaribisha mapepo ama mashetani, majini katika nyumba yako. Kwa hivyo ni vizuri nyumba ambayo unayoishi, nyumba hizi ambayo tunaona tunaishi, tukue tunaomba zaidi, unamtanguliza Mungu zaidi ili Mungu akapate kwa kukubariki. Na wengine maana tunaishi hata na majirani, hujui majirani hawa wako vipi, hujui habari zao. Na unajua huwezi enda kila mtu ukimuuliza wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo, huwezi. Lakini utadhihirisha uwepo wa Yesu Kristo kama utakuwa unaomba, unamtanguliza Mungu mbele, unaomba, watu wataweza kufahamu na wataweza kujitolea imara kwa kuweza kufahamu ukweli ambao upo. Kwa hivyo katika manyumba yetu lazima tuombe. Jirani ambao unaishi naye hujui hali yake, hujui kama ni mchawi ama ni mganga ama ni mshirikina, wewe hujui. Wewe unaingia tu kwa gate, mnaingia mnakaa huko, hujui. Ni vizuri unapoingia Mungu aweke kikao, aweke malaika zake wakuzingire, malaika zake wafanye kituo katika mahali ulipo, wakuweke, yani wakutunze imara. Hivyo ndio Mungu anavyokusudia. Sababu nyingine, magari tunayotumia katika usafiri. Magari tunayotumia katika usafiri yanaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha kuwa kukaribisha mapepo katika familia yako ama katika maisha yako. Maana wale abiria wengine ambao mnaenda nao ama mnasafiri nao katika lile gari, wewe hujui habari zao, hujui wametoka wapi, hujui wanaenda wapi, hujui wamelala wapi. Wewe mnakaa tu, mnaingia, mnaanza kwenda. Ndio sababu unaona katika magari mtu anakuja tu anakaa, hii kiti changu kilikuwa namba fulani, bwana ondoka, hiki ndio kiti changu. Akikaa hapo pa anasafiri kutoka Nairobi mpaka Mombasa, ametulia. Labda atashuka tu pale Mtito Andei, kwenda kujisaidia tena anarudi. Hata hamsalimii huyu. Kwa sababu gani? Hamjuani. Ndio vizuri unaposafiri, ukikaa kwa kiti, mtolee salamu yule ambaye uko naye. Kama uko na uwepo wa Yesu Kristo, mtolee bila uoga. Kama ako na jambo lingine ama kuna mapepo yako naye, hapo yatajua hapa si pa mchezo. Yatakaa kando. Mungu atawalinda. Ukiingia kwa gari, yule unakaa naye, habari yako, habari za leo, uko mzima, asante sana. Mnaendelea na safari. Lakini unaenda unakaa, hujui umekaa naye, labda amebeba jini. Hujui labda amebeba jini katika chupa. Ameambiwa aende akatupe jini. Aidha akatupe baharini, labda anasafiri kutoka Nairobi akatupe jini katika Ziwa Hindi, Indian Ocean, wewe hujui. Ama unasafiri kutoka huko kwenda unaambiwa huyu jini amsafirisha akamtupe katika ziwa Victoria, wewe huna habari, amewekewa tu kwa mfuko. Nyinyi mnaenda hamuna habari. Watu wa Mungu wako amukuomba, mmekaa tu. Ai, Mungu anasema tujilinde katika hali zote. Na ndio sababu utasikia kuna ajali zingine zinafanyika, unashangaa hizi ajali zimekuwa vipi vipi. Yaani unapata ajali imefanyika mahali ambapo ukiangalia unaona ai, nenyewe hapa kweli kunafaa kuwa ajali. Mnaambiwa hapa hotspot, na ukiangalia ni tambarare, hotspot gani? Gani? Watu wa Mungu tunajiweka kwa Bwana.
Hakuna hotspot kwa Mwenyezi Mungu, hakuna. Lakini utaona kwamba hapo na ukiulizia sana utasikia kuna vitu vilifanyika pale. Kwa hivyo ni vizuri watu wanajiweka mikononi mwa Bwana. Labda yule alikuwa amebeba jini amewekewa kachupa aende akatupe. Na wengine majini wenzake wakajua yule bwana kuna jini mwenzetu yuko pale anaenda kuangamizwa. Wakaingia katika lile gari wakamfungulia. Ile ajali itafanyika pale ni ajali ya kushangaza watu katika dunia. Yani ya kushangaza watu kabisa. Kwa hivyo ni vizuri katika magari tunapoingia, tunaposafiria, ukiingia kwa gari, shukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa kunileta katika hii gari. Naomba neema za usafiri. Ukiingia tu hivi, omba kimoyomoyo, si lazima upige kwa hapana, hapana. Pole pole tu unaingia, hata mtu asijue. Ukiingia, ukikaa kwa kile kiti, umtolee salamu uliye naye pale, omba pale kimoyomoyo. Mungu atulinde pamoja na hao wengi wasafiri wenzetu. Mnaenda mnafika salama. Kwa hivyo katika haya magari ambayo tunasafiria, kwamba ni vizuri kuweza kujua Mungu yupo, tunamtanguliza katika kila hatua, katika kila hali. Na ndio sababu unaona wapendwa, Mungu anasema tujue, tutambue nyakati zote. Unaona mtu anachukua hata sababu nyingine, labda kama sijasahau, mtu anachukua, yani amezoea kupanda kila aina ya maua katika familia yake, katika shamba lake, katika boma lake. Maua mengine kumbe ni ya kuleta mapepo. Kama kuna miti fulani ambayo naomba kwa sasa nisihitaji, lakini namba nitakupatia, nitaweka wazi namba. Ukiwa na swali utaniuliza, nitakueleza huo mti vizuri. Kuna miti mingine ambayo watu wanapanda, unaona ni maua, lakini yanapendwa na mapepo sana, yanapendwa na majini sana. Kwa hivyo usizoee kupanda tu kila aina ya maua katika boma lako, hapana. Chunguza kwanza, omba Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo kama haya. Mungu azidi kutuongoza. Mungu tusije tukafika mahali tukasema kwamba sisi hata sisi tuko na mapepo yanatuongoza. Mungu anasema kwa nini upende kuchezewa shere na majini, mapepo wabaya? Mungu anasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Fikira za shetani tumezitambua na tumezijua, na nina imani umefuatana katika somo hili kutoka sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu hii ya nne ya kumalizia. Mungu nina imani atazidi kukuongoza na utazidi kuchukua tahadhari, utazidi kujitunza vizuri, utazidi kuangalia mapito yako vile unaofanya, na Mungu ataweza kutuepusha na mapepo mabaya. Maana wao wanataka kudanganya watu, wanataka kuchukua watu, wanataka kuwafanya watu katika imani yao moja. Mungu anakataa na anakataa jambo hilo kabisa. Hakuna pepo muumini, hakuna pepo ambao utasema kwamba ni mcha Mungu. Mapepo yote ni wabaya, mapepo yote ni wa shetani. Kwa hivyo Mungu atuhifadhi, atupe nafasi ya kuweza kumtumikia vikamilifu wakati huu. Nataka nipeane namba yangu ya simu ili tunapomaliza, unaweza kuwa na hitaji ama ungehitaji maombi ama ungehitaji msaada mwingine wowote, tutazidi kuwasiliana kwa pamoja. Mungu atupe nafasi nzuri. Nambari ya kwanza ni 0722 935 429, 0722 935 429. Hiyo ni namba yangu mimi, ninaitwa mtumishi wa Mungu Steven Kasina. Ukipiga kwa namba hiyo utaweza kuipata na tutaweza kuwasiliana. Nambari ya pili ni ya mtumishi mwenza ambaye anaitwa Frank Onyango. Frank Onyango, nambari yake ni 0727 741 602, 0727 741 602. Anaitwa mtumishi Frank Onyango ambaye tunashirikiana katika huduma hii ya Present Truth Loudcry Ministry kuhakikisha watu wa Mungu wamepata ujumbe ambao ni wa wakati, ujumbe wa wakati, si ujumbe uliopita, ujumbe wa wakati, present truth, chakula cha wakati huu, chakula moto moto. Ndio Mungu ametupatia ushirikiano wa kuweza kushirikiana naye katika huduma hii. Na unapopiga simu usitarajie kwamba utaambiwa upande mbegu, hapana. Ati tunatoa mapepo, tunaombea mtu atitoa mbegu, panda mbegu, hapana. Mungu amesema mmepata bure, toeni bure. Kwa hivyo sisi tunakuambia kwa jina la Yesu Kristo, hautaambiwa uchanganye maji, ukunywe soda ya orange, sijui ukufanye nini, ukunywe sambusa, hapana. Ni maombi tu.
Na Mungu atazidi kutusikia. Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi mpaka tukutane katika somo lingine, Mungu akitujalia, ambalo mtumishi wa Mungu Frank Onyango anazidi kuliandaa. Bwana akubariki sana. Wacha tuombe. Jina lako litukuzwe, mfalme wa amani, kwa sababu ya wema wako. Bwana wa majeshi, umekuwa pamoja nasi katika somo ambalo limekuwepo, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, na mfalme umekuwa pamoja nasi hata katika sehemu hii ya nne. Jina lako lizidi kuinuliwa, mapenzi yako yazidi kutimizwa kwa sababu ya uwema wako ambao unatujalia. Watoto wako Bwana, popote wanapotazama Bwana, wengine wako na shida mbalimbali za magonjwa, za mapepo, za vituko tu vya dunia hii, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Mimi mtumishi wako mnyonge tu, ninakuomba Bwana, kanene jambo juu yao, uponye haja za moyo wao, watembelee katika mapito yao, ili mfalme wakazidi kukuona. Bariki kazi zao, bariki njia zao, tubariki sisi sote, familia zetu, watumishi wako popote walipo, wanapeleka ujumbe wako Kristo kuwa pamoja nao. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Bwana akubariki, tukutane katika kipindi kijacho.